So sisi watu ambaye tunahusika na ufugaji Northern Kenya as a whole, kutoka Isiolo, Marsabit, Mandera, Northern Kenya, sisi hii serikali ya William Samoei Ruto ni serikali yetu. Tunakubaliana? Hii serikali ni yetu ama sio yetu? Hii serikali inaongozwa na mfugaji, mtu ambaye anajali maslahi ya wafugaji. Na Mandera na Northern Kenya kwa jumla, sasa ndio tunaanza kuona maendeleo. Sasa ndio tunaanza kuona maendeleo. Umesikia Wakenya wengine wakipiga kelele sana kwa sababu hii serikali inajali maslahi ya nini? Ya wafugaji. Imetupatia mahali muhimu sana kama DG wa National Intelligence Service ni mtu ya kutoka Northern Kenya, si ndio? Si mmesikia wakipiga kelele wakisema, "Oh, Nurdin amefanya." Mimi nataka kuambia Nurdin is not there by chance. Nurdin hako hapo kwa sababu ni competent na anatosha kuwa Director General wa National Intelligence Service. Na sisi kama watu wa Northern Kenya tuna support yeye na tunataka Wakenya wampatie nafasi aweze kuhudumia hii nchi ili nchi iweze kupata usalama ambayo inahitaji. Mimi nasikia wakipiga kelele mambo ya abduction. Kama iko watu wameathirika na abduction ni watu ya Northern Kenya, watu ya Mandera, watu ya Isiolo, watu ya Marsabit na watu ya Coast. For the last 20 years watu wengi sana wamekuwa abducted kutoka hii nchi, lakini sijawahi sikia watu wakipiga nduru kwa sababu mtu ya Mandera amekuwa nini? Amekuwa abducted. Kwani watu ya Mandera hapana wa Kenya? Watu wa Mandera hapana wa Kenya? Watu wa Isiolo hapana wa Kenya? Kwa nini hatukusikia wakipiga kelele wakati watu serikali zingine zikiabduct watu wa Mandera, watu ya Isiolo, watu ya Moyale na watu ya Coast? Tunataka kuambia watu wawache serikali ifanye kazi yao. Mimi nimesikia rafiki yangu mwingine, alikuwa rafiki yangu sana, anasema yeye alikuwa anaambiwa na serikali ya Ruto vile atakuwa anaongea kwa mikutano ya hadhara, vile ataongea mambo ya siasa, sijui mambo ya nini. Mimi nauliza jameni, wewe umekuwa naibu wa rais ya nchi mzima, ukiweza kuambiwa ile matamshi utatoka kwa mdomo yako ati na wewe ni kiongozi, ati unaambiwa na Ruto sema ule ni mjinga, unaamka unasema ni mjinga. Si ni kuonesha wewe ni mjinga wewe mwenyewe? Si ni ukweli? Sasa vile anaongea, ni nani anamwandikia hiyo script ya kuongea saa hizi? Anaandikiwa na Kalonzo ama anaandikiwa na gavana wa Wajackoyah ama Wajackoyah? Nani anamwandikia? Jameni, hatutaki siasa ya kipumbavu. Ulikuwa unasema hiyo maneno because you believe in it. Ulikuwa unaona watu wengine hawana nini? Hawana haki. Na Wakenya wakagundua na ukatumiliwa. Sasa pambana na hali yako. Na nataka kumwambia leo Ruto atarudi. Atarudi kuwa rais wa nini? Wa nchi. Na sisi kama watu wa Northern Kenya tunataka tusihusishwe na chama ya vijiji. Watu wa Mandera, mimi niliambiwa ati ukienda Mandera hautapata UDA. Ai, na nimeona watu wengi sana jameni. That means hii chama ya UDA 2027 itachukua kila kitu hapa Mandera. Mimi nataka kuhakikishia watu ya Mandera, sisi huko Isiolo hatutaki kusikia chama ya kijiji. Sisi huko Isiolo ni watu ya UDA na watu ya UDA watachukua kila kitu na rais atapata huko 100%. Nimesikia waheshimiwa wengine wakisema barabara ya kutoka Isiolo mpaka Mandera haijaanza. Hii barabara tumengoja kwa miaka 60. For the last what? 60 years. Saa hii barabara imeanza, iko kufanyiwa kazi na najua before miaka 5 ijaisha itakuwa imefika Mandera. Kama tumengoja barabara miaka 60, tutashinda kungoja miaka 3? Watu ya Mandera, mtashinda kungoja barabara miaka 3 na mmengoja miaka 60? Ruto anafanya kazi ama hafanyi? Ugali imeshuka ama haishuki? Chai inafanya kazi ama haifanyi? Kama mnaona shida saa ile Wakenya wengine wanafanyiwa huduma na mnataka huduma yote irudi kwenyu, ole wenyu, poleni sana. This time round huduma lazima Wakenya wote wafanye nini? Ile chama ya kijiji imeharibu spika.
Toa kisha.
Halo.
Toa kisha. Toa kisha.
Oh, nilikuwa nafikiria chama ya kijiji imekoroga microphone, lakini naona iko sawa.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu ya Mandera, sisi kama watu ya Northern Kenya, kuanzia Marsabit, Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, Tana River na wafugaji wote kwa jumla, sisi tutakuwa nyuma ya serikali ya William Samoei Ruto mpaka 2032. Na sisi watu ya Isiolo pia tunajivunia naibu wa rais ni jirani yetu hapo. Tunaona harufu ya State House karibu na Isiolo. State House ikaribia Isiolo ni kumaanisha hata Mandera imefanya nini? Si ni ukweli? Kwa sababu mimi pande moja mimi ni Adola. Pande moja mimi ni nini? Adola. Pande ingine mimi ni Sharmarke Halane pande ingine. Watu ya Mandera mnanisikia? Na mimi sitaki kutoka hapa Mandera kama sijapata bibi ya pili na ya tatu. Mtanipatia? Mtanipatia? Watu wa Mandera mimi nawapenda, tushirikiane, tuhakikishe serikali yetu imetufanyia kazi na tuhakikishe tutaunga rais mkono. Rais atakuja hapa hii wiki na tuna hope watu ya Mandera mtatoka kwa wengi muweze kusupport serikali yetu.